Tisona, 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 tisona.
Allahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wakati wa kupeana peana faida. Usipendelee sana unaposalimiwa ukakaa kimya. Mtu si lazima sana kutoa salamu, lakini ni wajibu kuitikia salamu. Watu wengi hatulijui hili. Mtu anaweza kupita tu asikusalimie, atakuwa amekosea sunna, atakuwa amekosea marufu, atakuwa amekosea sunna. Lakini akitamkishwa na Mwenyezi Mungu salamu, akasema assalamu alaikum, na wewe ukafanyaje? Ukaisikia, ni wajibu wako kuitikia. Narudia, maana pale kuna watu washapata madhambi. Naanza tena, nafuta yale, nafuta. Assalamu alaikum wa rahmatullah
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh. Nyie mnafikia mpaka mwisho. Mimi nikisema assalamu alaikum, nyie mnajibu wa alaikum salam wa rahmatullah. Mimi nikifika assalamu alaikum wa rahmatullah, nyie mnasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tufanyeni mazoezi hayo. Ndio muhimu tena, tizi tizi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapo mia mia. Takbir. Ndio Uislamu, vitu vyetu hivyo. Hamna dini yenye mipango hiyo, hakuna dini yenye mipango hiyo. Wale watu wa mpira ni sawa hivi. Dini hii tu ndio yenye mipango hiyo. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuumba na kutuzalisha sisi tukawa Waislamu. Semeni alhamdulillah. Nilimwambia tu Sheikh Mursalina alete matangazo na tumeyasikia. Tangazo la kwanza la fedha. La kwanza fedha, pesa. Lazima tuwe na hela. Uislamu ni mahela. Acha mafikra na mawazo ya kidarueshi kwamba kupata. Umesikia tuli ndugu yangu Umar, umekuja Dimples, ndugu yangu nakupenda sana. Unaona? Milioni 1. Bwana, kuna milioni 1 kutoka kwa Sheikh Umar. Hebu simama kidogo njoo. Mimi bwana nina watu, sio kama sasa mzee Mpili. Mimi nina watu. Si mnamjua huyo ndugu yangu? Tunafanana, Omar Dimples. Ana milioni 1 leo katika kapu letu. Takbir. Tunapiga alam nashrah moja, Mungu amfanyie wepesi katika mambo yake. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Kaka, Mwenyezi Mungu atakujalia mambo yako. Tangazo la kwanza, hela. Usikubali unakuja msikitini utoi hela. Nirudie yale ninayoyasema. Mbona wengine wanaondoka tena? Mambo ya hela inaudhi kidogo. Hakuna asiyopaswa na kutoa. Hakuna asiyepaswa na kutoa. Zaka ndio ina fungu maalum katika utoaji. Sharti ufikie kiwango cha utoaji zaka, inaitwa naswib ukisoma fiqh al-Islam. Lakini kutoa sadaka hizi kuluna sote. Zaka ni watu maalumu watakaofikia kiwango, tutakitaja inshallah. Lakini kutoa sadaka kila mmoja, ndio ile aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, falyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Msalini Mtume Muhammad, na atoe sadaka.
Mwenye uwezo kiasi cha uwezo wake, na yule ambaye kimefanywa finyu kifungu chake, ndio akina sisi tena Walid Alhad Omar Kawambwa, falyunfiq mimma atahu, naye huyu asalimiki, naye atoe hicho hicho alipompa Mungu. Kuna watu hapa hawajatoa eti kwa sababu mfukoni ana buku. Mungu anaitaka hiyo buku. Haya, wale wenye buku ndio sie tena, yaani ile buku itoke ibaki kidogo, nyingine leo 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 asitoe, asiondoke mtu bila kitoa. Ngoja nianze kutoa mimi hapa, maana siku moja mtu alikuwa anatoa mawaidha kisha yeye hakuwemo. Mbona mbali na hii maana kwa maskini unasunda mtu mpaka ndani haionekani. Mtihani yangu mimi hapa, na mimi kwa sababu napenda nyekundu nyekundu ndo mpelekee mtihani. Aha, unaunganisha hapa hapa. Kutoa tunatia katika sanduku lile. Waislamu najua sisi tunapopigwa hapa hapa tu kwamba hatutoagi. Na leo nimwambia hiyo aya, falyunfiq dhu saa. Omari sio kizibao, toa buku. Kizibao cheusi tu. Lete nawe mursalina. Mbaraka. Ngoja mtoe alafu nitawaambia. Leo kaa hapo hapo kwanza. Naonaga tabu, msikiti wa Kichangani unapata 700,000. Ngoja nione inaweza kutia karatasi. Aha. Omari umesunda hela mpaka kuificha hiyo. Mjomba. Mbona nyinyi mwingine hamuinuki? Sasa anza tena, pita kila swafu. Anza tena kule. Basi Omari umesunda sana, sije ukavua nguo. Maana hela iko ndani huko. Nilichotaka kusema ni iko. Alafu cha kikubwa unatakiwa uelewe jambo moja ambalo linaendelea kila siku, ni sustainable. Wazungu wanasema hivyo, ni jambo endelevu. Mwenyezi Mungu ana malaika wake kawapa kazi maalumu hawa wawili. Na kama mnavyojua malaika la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna. Malaika wamuasi Mungu na wanafanya walioamrishwa, na dua ya malaika inakubalika. Sawa? Aha. Ana malaika wawili kila siku wanafanya kazi hiyo mpaka kiyama kinasimama. Mmoja anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ati mumfikan khalafa, Mwenyezi Mungu mzidishie anayetoa. Umesikia bwana? Mpaka kinasimama kiyama, huyo haswali, hafungi, ibada yake ni neno hilo hilo tu, Allahumma ati mumfikan khalafa, Allahumma ati mumsikan khalafa, ndio mpaka anaingia peponi. Ana kazi nyingine huyo, la yusalli wala yuzaki wala yahuju wala kadha, ibada yake hiyo, Allahumma ati mumfikan khalafa. Alafu mwingine anaharibu sasa, Allahumma ati mumsikan talafa, Mwenyezi Mungu mpe asiyotoa maharibiko katika kazi zake, naye aswali huyo mpaka jambo linamalizika, kipenga cha mwisho pia yeye anawaombea wa mabakhili waharibikiwe. Nirudie hadithi hiyo, sina tosha ujumbe wa leo. Sasa katika malaika wawili wewe utachagua dua gani na kuhusu Shabani
Ya kufanikiwa.
ya kufanikiwa? Toa hilo tangazo la kwanza. Tangazo la pili, kuchangia damu. Kumbe kama nimejua kipaji chako na uwepo wako unasaidia nini kwako wewe, lakini pia unamsaidia nini mwenzio. Elimu yako, umri wako, fikra yako, mawazo yako, pesa zako, watoto wako, nyumba yako na kila kitu chako wewe kinakusaidia nini na mwenzio kinamsaidiaje? Uislamu sio dini ya ubinafsi. Tizama, nikumbushe jambo kubwa. Mwenyezi Mungu amemtamkisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu akifa, na sote tutakufa, utendaji wake unaompelekea malipo mema utakatika, isipokuwa mambo mangapi? Matatu. Ukiyatizama haya mambo matatu yote, Ni kwamba yamemnufaisha yeye na jamii inanufaika. Yale hayakatiki. Mambo matatu hayo, wewe ukitaka kufanya jambo kuanzia sasa, zingatia hadithi hii. Fanya kitu ambacho wewe binafsi utapata faida, lakini na jamii leo kuzunguka nayo ipate, uwe na mchango wako katika jamii hii. Cha kwanza, sadaqatin jaria. Sadaka sadaka endelevu. Yaani sadaka ambayo umeitoa leo, hata ukifa bado itaendelea kuwafaidisha watu wengine. Hicho cha kwanza. Sio lazima uwe na pesa hiyo. Unaweza kuwa huna hela, huna ilmu, lakini ukaja na kitu fulani ukabuni wewe kikakunufaisha na jamii ikafaidika. Tumia akili yako, tumia fikra zako leo sasa uende hivyo. Hiyo ndio sadaka bora. Umeelewa? Cha pili, au ilmu yuntafa'u bi, au elimu ambayo inapatwa manufaa na watu wengine. Yeye amenufaika na akasomesha elimu ile, akaielekeza watu wakaendelea kwenda na ujuzi ule. Cha pili hicho kimemnufaisha muhusika, lakini na jamii imefanyaje? Cha tatu, au waladin salih, au mtoto, lakini sharti awe na wema. Mtoto mwema huyu yad'u la, ataendelea kumwombea dua yeye. Umeona, kanufaika naye na jamii imenufaika na yeye ataendelea kunufaika. Vitu vitatu. Nini? Uislamu ni dini ya kijamii. Tofauti na watu wanavyofasiri Uislamu ikiwa hawazingatii maelekezo kama haya. Wengine wanaita Uislamu ni ugaidi, wengine Uislamu ni dini ya majini, wengine Uislamu ni huu tunaueleza. Uislamu ni dini ya kuzingatia vipaji. Lazima ugundue kipaji chako, na ukishakigundua kipaji kile ukipitishe humu ninapokueleza mimi. Sikiliza sasa, sikiliza sasa. Kipaji kwa Kiswahili kinaanza na herufi gani? K, na chenyewe kina K 3 mpaka 4. Kipaji chako kwanza kitambue, wewe ni nani, una kipaji gani? Mursalina, hivi wewe kule nani? Kule Mbezi na hapa.
Ile ile Mursali.
Kipaji chako
Kipaji changu mimi kusomesha.
kusomesha, kipaji chake. Nimemuuliza kwa sababu ndio kila mmoja ana chawa wake. Mimi ndio chawa wangu Mursali. Na ukimgusa Mursalina ujue umenigusa mimi kabisa. Lazima useme ukweli. Ukimgusa Mursalina tumegusana. Kila mtu na mtu anakwenda naye. Babangu aliniambia khudhi rafiqa kabla tariq. Chukua best friend kabla hujaondoka. Sio unafikiria unakwenda wapi, unakwenda na nani? Ndio la msingi. Wewe weka kichwani hiyo. Ameomba picha hii ya kukopea hii. Kaa chini. Unakwenda na nani? Mtume Musa alayhi salam alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo mengi. Tunakumbuka katika Qur'ani, Alifika pahala akasema waj'alli waziran min ahli Haruna akhi. Aliomba mambo mengi, nijalie waziri katika jamaa zangu, huyu ndugu yangu Haruna. Kampigia ile ya mkaa. Ni aya inatakiwa mpigane pasi. Acha ubinafsi kwa ulichokuwa nacho. Una kitu unajificha, unapingana na Qur'ani. Nani mwenzio? Unapata michongo, mchongo huo niletee.
Sasa anatoa michongo.
Shaban. Ndio Qur'ani inavyotaka. Waislamu hatuna hilo jambo siku hizi. Kwa nini? Tumepata wapi? Wasiokuwa Waislamu wanakwenda na maelekezo ya Qur'ani. Wakipata michongo, wakipata fikra, wanaitana, kuna hii dili, idea, twendeni pamoja. Napiga kelele sana jambo hili mara zote. Wacha ubinafsi. Yameisha mambo hayo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameondoka na hayo. Angalia, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama msikitini akatangaza watu kwa vipaji na vyeo vyao. Alimsimamisha mtu anaitwa nani?
Muadh bin Jabal. Simama Muadh mbele za watu kama hivyo, msimamisha nani? Mursalina. Akasimama Muadh akawaambia watu, huyu anaitwa Muadh bin Jabal, ndio a'lamukum bil halali wal haram, huyu ndio mwanasheria wenu, mtumieni.
Sallu ala nabi.
Kakaa huyu mfanyaje? Njoo hapa nikujue kama wewe ni mwanasheria wetu, nikutangaze. Waislamu tuko hivyo. Akamsimamisha Abdallah, msomaji wake alikuwa anaitwa nani? Mwenyewe alikuwa anamuita Abdallah ibn Ummi. Abdallah ibn Mas'ud. Simama ya Abdallah ibn Mas'ud, akasimama. Sasa huyu mmemwona huyu Abdallah ibn Mas'ud, aqra'ukum likitabillahi hadha, anayejua vizuri kuisoma hiyo Qur'ani iliyoshuka kwangu katika nyie wote, Abubakari, Umari, Uthmani, Ali mdogo wangu pia anashindwa na huyu. Huyu ndio aqra'ukum likitabillahi harfan harfan, vile inavyotakiwa Qur'ani ishuke isomwe, huyu bwana mtumieni. Akakaa chini, anagawa nini? Pasi ndogo ndogo. Akamsimamisha Zaid bin Thabit, akasimama akasema, afradhukum hadha, anayejua katika nyinyi ilmu almawarith, elimu ngumu hiyo, elimu ya mirathi. Mtu akifa kinatizamwa kaacha nini, kamwacha nani, nani anagawa, anachukua fungu gani, nani anachukua fungu lipi. Hii mnaoimba nyinyi hapa, tunatoana roho kwa mali za marehemu. Aliimba mmoja katika waimbaji, Tunatoana
Tunatoa na roho ya Rabi kwa maana
tunatoana roho ya Rabbi kwa mali za alizoacha baba. Ile kwa sababu gani? Mirathi haijulikani. Muislamu huna wewe umaskini huo. Akifa mtu tundang, kila alichokuacha kinaorodheshwa, kinapita katika mafungu sita aliyoyapanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani achukue nini, nini kichukuliwe na nani. Mke ana fungu lake, mume ana fungu lake, watoto wana mafungu yao, mama baba wana mafungu, lakini kwa utaratibu unaoitwa mirathi. Vitabu vingi vimetungwa na tunajua. Hapa nijipigie debe, tuna masala ya kukimbilia mahakamani sio yetu. Sisi tuna utaratibu aliotuwekea Mwenyezi Mungu, ameutaja sana katika Suratun Nisa. Basi anamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika maswahaba zake, huyo anajua sana. Na alisema Mtume huko mbele, li'annahu awwalu ilmin yufqadu, mirathi ndio elimu ya kwanza itakayokosekana. Na kweli sijui hapa Magomeni hapa jamaa anajua mirathi ulislam anyosha kidole juu, msikiti mzima eh? Njoo tadhamuni kule tunafundisha, na haina haja kwamba lazima uwe mtoto mdogo, mtu mzima hivyo hivyo. Njoo usome mirathi, alafu mwenyewe upange mafungu yako kabla hujafa, kwa sababu Mtume anasema asilale mmoja wenu isipokuwa wasia wake uko chini ya kichwa chake. Kabla hujalala mzee, kabla chukua kalamu na karatasi nyeupe. Mimi Omari nani vile? Omari Ali Msukuma, Huyu Msukuma Mdigo. Unaandika mimi kadha kadha kadha, nadai hiki, nadaiwa na huyu, mali zangu zote, unataja akaunti zako pale, tia dole gumba, saini, unalala. Kesho ujafa unachana. Umeelewa? Lakini usiku ikifa unaandika tena. Ndio Uislamu. Mnafanya hivyo. Msipofanya hivyo, mkifa usingizini, ndio tabu hizi tunaziona hizi.
watu wanatoa na roho.
Watu wanatoana roho tena kwa mali ulizoziacha wewe, na sio kutoana roho kijingajinga. Bunduki zinaendelea, inafika wakati bunduki watu hawana, wanakwenda kwa wachawi.
Takuwa kabisa.
Naye mimi ndugu yangu mmoja kaachiwa nyumba Kariakoo huko, simtaji mtaa na nini, naweza kuwa unamjua, lakini hapiti. Nyumba kaachiwa na mamake na mrithi yuko peke yake, hapiti. Unajua kwa nini? Tayari watu washapiga kichwa, piga kichwa kabisa, haioni ile nyumba. Na ukimtajia wewe umeachiwa nyumba, wewe usitaki kuniua mimi sasa hivi, nyumba yake mwenyewe. Yaani ugomvi mkubwa yule mtu kumtajia nyumba yake. Watu wana taaluma sana. Hapana, Uislamu una mafundisho haya. Mada yangu leo ni nani na una kipaji gani? Akamsimamisha mtu mwingine akasema, asarrukum hadha, huyu ndio anayejua sana kuficha siri katika nyinyi, Hudhaifa ibn al-Yaman. Huyo Mtume anasema mkitaka kuficha siri zenu, hata mimi namtumia huyu Hudhaifa ibn al-Yaman. Yani hata kuficha siri pia nini? Ni kipaji. Hii kuna watu hawana siri. Yani akipata siri ya watu ukimwambia bwana njoo, njoo, nina siri mama yangu, ndio umemwambia kaiseme. Kuna mtu huyo kashapewa siri, bwana usiseme. Haya, akakaa kimya, sawa. Lakini kaka siku moja akamfuata bwana, bwana sikiliza bwana, zile hela ulizonipa nisitoe ile siri, hizi hapa. Kamrudishia 250,000. Mimi bwana nishashindwa, naiona iko hapa tu. Mpaka aseme una nini? Hudhaifa ibn al-Yamani huyu aliulizwa na baadhi ya maswahaba, wewe kwa nini mpaka mtume anakuchagua kama mficha siri mzuri? Siri namna gani? Akasema, mimi nguzo yangu kubwa inayoitumia, siri zile ninazopewa huzisahau pale pale. Yaani ukiambia bwana hii siri, haya, ukiondoka naye anajisahaulisha, inasahau kabisa. Sio tena ndio unai up to date kila wakati. Ukikaa unaitwalii huku, ukimwona mtu mdomo unakumunya munya hivi. Hapo upo. Tuonane wewe, watu wanayo. Sheikh wangu Sheikh Muhammad Ayubu aliniambia siku moja kuna mtu alipata bahati ya kuwa kinyozi wa mfalme. Kinyozi wa mfalme. Siku moja alikuwa anamnyoa juu juu. Siku moja akamwambia, leo nataka unipige kipara bwana. Miaka 20 hajawahi kumpiga, anamnyoa juu juu tu. Siku akachukua wembe kupiga kipara. Da! Kumbe yule mfalme pamoja na ufalme wake kichwa chake kina nundu katikati hapo. Limekaa vibaya sana lile nundu. Yule bwana anambia, hii ina kandunda hii. Sasa kumaliza pale akamwambia, umeona? Mfalme anamwambia, umeona? Akamwambia, nimeona Maulana, nimeona. Anambia, nisikie huko nje sasa. Nisikie. Ada. Yule bwana kakaa nalo, kakaa nalo. Kuna wakati anatamani kuambia hata watoto wake, msione watu wako hivi, wana mambo. Inamkereketa, unajua inakuwa hivyo eh? Anaweza kukaa na mkeo amejifunika, anatia story nyingine, Mwenyezi Mungu mkubwa bwana. Akikupa hili anakunyima hili bwana. Nini? Basi tuongea kesho. Lakini inakwenda ile inataka kutoka inarudi. Siku moja akasema nsife mie. Akaenda porini mbali huko. Akachimba shimo refu. Kisha akasema leo tena ndo namaliza hapa, sababu lazima litoke. Akasemea mle katika shimo. Jamani, mfalme ana nundu. Kisha akafukia. Ikawa kidogo kashacheua. Sasa wewe ukipata siri zetu usiziweke katika mtandao, nenda kaseme hata chooni, jama Walidi. Mmeelewa vizuri? Uislamu ni dini moja nzuri sana sana sana. Basi Mwenyezi Mungu atujalie. Nitaje zile K4. K ya kwanza ya kipaji chako, K ya kwanza wewe una kipaji gani kitambue. Pili, usitosheke na kukitambua tu, kakiendeleze. Kipaji kinahitaji muendelezo. K ya tatu, kiombee Mungu, usikae ovyo ovyo tu, muombe Mungu akikuze na akihifadhi kipaji chako. Na K ya mwisho, kitangaze sasa. Hata mimi mfano ningekuwa niko tu kule bondeni sijakuja kuja hapa, nani angenijua? Lakini nimekuja hapa, kumbe kiasi cha kusema bismillahirrahmanirrahim naweza, mmenijua toka mbele za watu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa miaka mitatu wa anzira ashirataka alaqrabin. Baada ya miaka mitatu kufanya kazi ya da'wa ndani ndani kichini chini, Mungu akamwambia mwaka unaofuata, fasda bima tu'mar Wa a'rid 'anil mushrikin, watangazie watu sasa wakujue wewe nani. Ndio akatoka ana Muhammadu wa ana Ahmadu wa ana almahi alladhi yamhu Allahu biha al-kufra wa ana alhashiru alladhi yuhsharu an-nasa biha, mpaka mwisho wa hadithi. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, ajalie Ijumaa yetu leo ni katika Ijumaa bora kabisa ambazo zitatusaidia katika maisha hayo ulimwengu, lakini itakuwa pia ni kimbilio katika yale matendo yatakayotusaidia kuongeza uzito katika mizani za mambo yetu ya kheri, kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa baraka ya watu wema, na kwa baraka ya Qur'ani, na kwa baraka ya siku yetu hii ya Ijumaa. Tusomeni zile sura zetu tatu, tukianzia na Ayatu Kursiyu na Alam Nashrah, kisha tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunyanyue mikono juu tuende katika biliani zetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ma sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak
ووضعنا عنك وزرك
alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al inna ma'al usri yusra fa idha faraghta wa ila rabbika farghab.
usri yusra fansab
Bismillahir rahmanir wal 'asri innal insana lafi khusr
illa alladhina amanu
wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa Bismillahir rahmanir rahim.
tawasaw bis sabr.
Liilafi quraish
ilafihim rihlata ash-shita'i
والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر إذا وقب ومن شر النفاثات ومن شر حاسد إذا.
غاسق
إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
على
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل سيدنا محمد وآله
على وصحبه
وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد
وآله وصحبه.
صلاة عبد قالت حيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم ففرج عنا ما نحن فيه بسر أسرار. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم
المستقيم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى للشدائد كلها أنت المشتكى والمفزع. يا من خزائن رزقه في قول كن أمن فإن الخير عندك أجمع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة فبالافتقار إليك فقري أدفع. ومن الذي أدعو وأهتف باسمه إن كان فضلك عن فقير يمنع. حاشا لجودك أن تقنط عاصيا الخير أجزل والمواهب أوسع. بالذل قد وافيت بابك عالما أن التذلل عند بابك ينفع. وجعلت معتمدي عليك توكلا وبسطت كفي سائلا أتضرع. فبحق من أحببته وبعثته وأجبت دعوة من به يستشفع. فاجعل لنا من كل ضيق مخرجا والتب بنا يا من إليه.
Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltuf bina ya waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltuf bina.
يا من إليه يا من إليه
Thumma salatu ala nabii wa alihi khairil khalaiqi shafi'un wa mushaffi'un. Allahumma ya sarikh almustasrikhin wa ya ghiyath almustaghithin wa ya mufarrij kurabil makrubin wa tara makanana wa ta'rif halana wa la yakfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Allahumma ya muyassira kulla asir yassir alaina kulla asir wa taysiru kulli asiri alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila albayani wat tafsir hajatuna ilayka ashya'un kathir wa anta alimun biha wa Allahumma tuf bina fima jarat bil wa hawwin alaina kulla asir birahmatika ya Allahumma ya alima sirri minna la ta'tiki sitra anna wa afina wa afu anna wa kullana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya rabbi inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqat qulubina judurat buyutina wa haula'il khaliqata ajma'in wa kun lana wa lahum khaira hafidhin ya khaira mustawda'in fi dunya al-akhirah. Allahumma inna nas'aluka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna falahidhna bi'aini inayatika haythuma kunna. Allahumma inna fi qabdatika aynama kunna falahidhna bi'inayatika aynama kunna. Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna wa aynama kunna fanzurna birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya rabbal alamin, tuna mengi katika dhamira na nia zetu ambayo tunakutaka ututengenezee katika maisha yetu, ambayo yote hatuwezi kuyataja kwa ndimi na vinywa vyetu, kwa vile wewe ni mkwasi unaijua kila haja zetu. Tutengenezee kwa namna ambayo inakutosha ili sisi tunufaike na tupate radhi zako, kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa baraka ya wazee wetu na mashehe zetu. Utupe amani katika nchi yetu, uwakinge viongozi wetu, hususan mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na wote wanaomsaidia katika kazi ya kuliongoza jahazi hili. Uwaondoshee mazito, uwasogezee mepesi, uwaondoshee husda, lakini uwape weledi, hikma, busara, uvumilivu na natija njema. Na watoto wetu Mwenyezi Mungu uwape katika mienendo mema. Watoto wetu uwape malezi ambayo kwamba unayaleta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili wapate kutusaidia sisi na kusaidia umma huu. Haya ambayo kwamba yanakuja katika ulimwengu huu tusoweza kuyataja yote katika kipindi hiki, ya Rabbi utuondoshee, utupe kheri ya maisha yetu, utupe kheri ya ilmu zetu, kheri za watoto zetu, kheri za afya zetu. Innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Tutamswalia Mtume kama kawaida, lakini leo kupeana mkono hakuna kwa sababu tuna macho. Macho mekundu yapo, macho. Kwa hiyo bwana huyu atasema ili tena yeye anaendelea, sisi tunasalimiana ile kirusi rusi.
Leo macho hapa.
Macho.
Macho jamani.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Wewe tunakuja kwa mikono hapa.
Tunapiga picha. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
برؤية